Asifiwe mpenzi mtazamaji wa channel yako nzuri ya Maachilio TV. Kama tulivyokujuza hapo mwanzo, tuko katika wiki ya ubatizo na leo ni siku ya tano ya mwisho kabisa ya ubatizo wa watu wote, yani wa kusudi lote la kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni, ubatizo wa tatu. Na kama inavyoonekana niko na watumishi wa Mungu ambao pia leo wao watabatizwa. Tumsikilize mmoja mmoja, watuambie wamejiandaje kwa ajili ya ubatizo na ni nini wanakitazamia kulingana na ubatizo. Karibu mtumishi wa Mungu, tuambie unaitwa nani na umetokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Nuru Samson, nimetokea Gongo la Mboto Majohe.
Ehe, tuambie umejiandaje na ubatizo wa tatu wa kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Kweli nimejiandaa vizuri mno kwa sababu ni ubatizo wa tatu ambao ninatarajia kuna vitu ambavyo ninakwenda kuvipokea huko mtoni. Nahitaji badiliko, natamani kuwa na badiliko kwenye maisha yangu, kwenye kazi ya Mungu na katika vitu vyote.
Na unawaambiaje wale ambao bado wanahofu juu ya habari ya ubatizo wa maji mengi na kwa kile ambacho wao umeki-experience kupitia madhabahu yetu?
Nawaambia kwamba wasio na hofu. Yuko Mungu aliye halisi ndani ya baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga, ambaye sisi sote wengine tulibatizwa huko nyuma, lakini hatukuona maajabu na miujiza kama iliyoko ndani ya kanisa ya KK Ministry inayoongozwa na baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga. Chochote ambacho mtu unatamani kukipata, ukibatizwa Mungu atakuonekania. Ukiwa na nia, ukizamilia kutoka ndani ya moyo wako, Mungu anakutendea. Kwani tunaona maajabu, tunaona miujiza, tunaona tukinena kwa lugha mpya, tukiona tukiponywa, tukiona mabadiliko kwenye maisha yetu na mambo mengine yakienda vizuri, tukifanikiwa katika biashara na mambo mengi, kwa sababu mimi kama mimi nimeuona ubatizo ni ubatizo wa tofauti, sijawahi ona. Ni ubatizo uliojaa na nguvu ya Mungu ya ajabu sana, kwa sababu kuna makanisa mengine huko tuliabudu unalowekwa tu unatoka, lakini huu ni wa tofauti kabisa.
Amen. Amen.
Ni Mungu mwenyewe anajidhihirisha, anajifunua, anatenda mambo ya ajabu ya kutisha na kuogofya.
Amen.
Asubuhi iliyokuwa njema sana leo tunaelekea kubatizwa Kawe. Hebu niambie mtumishi wa Mungu, leo umejiandaje na ubatizo uliokuwa mkubwa sana?
Namshukuru Mungu kwa neema na kibali alichonipa siku ya leo kwenda kubatizwa siku ya Jumamosi. Namfurahia Mungu wa baba yangu Nabii Uswege Mwaigaga kwa sababu amenipa neema na kibali. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu nimejiandaa katika roho na kweli ili nikapokee Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo, je, una jambo gani ambalo umetarajia kukutana nalo leo?
Kwa kweli jambo ambalo nimetarajia kukutana nayo siku ya leo ni kumpokea Roho Mtakatifu kuwa ndani yangu.
Amina, mtumishi, Mungu akubariki sana. Sio nani na unatokea wapi mtumishi?
Mimi naitwa Donisia Heri Wilibadi Makombe, nimetoka Majohe.
Ndiyo. Leo umejiandaje mama na ubatizo uliokuwa mkubwa mbele yetu?
Siku hii ya leo namfurahia babangu wa mbinguni, kwa maana siku ya leo ni siku ya ubatizo, ni siku ya furaha ambayo Mungu nategemea Mungu kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Je, kuna kitu umejiandaa kuweza kukutana nacho kwenye ubatizo?
Nimekuta na uhakika wa kitu cha kukutana nacho, kukutana na huyu Mungu wa Uswege Mwaigaga na Roho Mtakatifu akae ndani yangu.
Amina, mtumishi, Mungu akubariki sana. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, hivi mnapotuona tupo ndani ya gari, safari bado inaendelea. Tunaelekea Kawe ili tuweze kwenda kubatizwa. Mbele yangu niko na mtumishi wa Mungu, atatuambia anaitwa nani na anatokea wapi. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Asifiwe, asifiwe, asifiwe zaidi ya mimi.
Unaitwa nani na unatokea wapi mtumishi?
Naitwa Martha Yohana, natokea Kitunda Masai.
Unajisikiaje leo kwenda kubatizwa?
Najisikia furaha sana ndani ya moyo wangu.
Je, kuna kitu umejiandaa kukutana nacho kwenye ubatizo?
Ndiyo, nimejiandaa.
Je, unawaambia nini ambao watu wanakutazama Maachilio Online TV kuhusiana na ubatizo?
Kwa kweli. Watu wanaonitazama mimi nawaambia huu ubatizo ni ubatizo ambao haujawahi kutokea. Mimi binafsi sijawahi kuona ubatizo wa namna hii. Ninachoweza kuambia watazamaji wa Maachilio TV kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu halisi, na pindi utakapokuwa ukitazama kipindi hichi cha ubatizo katika Maachilio TV, wewe pia ukiwa nyumbani utapokea nguvu. Ukiwa kuna jambo umelitarajia na kumaanisha ndani ya moyo wako, Mungu atakugusa pia.
Amina. Mungu akubariki sana mtumishi.
Amen.
Sifiwe mpenzi mtazamaji wa Maachilio Online TV. Tumeshafika eneo la Kawe ambayo ndio eneo maalum kwa ajili ya ubatizo.
Mtumishi mbele yenu atakuja kutuambia nini ambacho leo ametarajia kupata katika ubatizo huu. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, amina.
Unaitwa nani mtumishi na unatokea wapi?
Na naitwa Mtumishi Emmanuel Shomari Mkango, ni mmoja kati ya wana wa kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ndio.
Ndiyo mtumishi, kama tunavyoelewa leo ni siku ya ubatizo. Wewe unaelewa nini kuhusiana na ubatizo?
Sawa, ubatizo kulingana na fundisho ambayo tumepewa, na maana mwanzoni tulikuwa tuyajui, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi tumepata neema ya kuyajua. Ubatizo ni hali ya mtu kurejeshwa katika ile asili ya Mungu. Kwa sababu soma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, wakati Mungu anaziumba mbingu na nchi, neno linasema Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa maji. Kwa kumbe tunaona kumbe kila kitu kinatokana katika maji. Kwa sisi sote manake asili yetu kumbe ipo katika maji. Na ndio maana neno linaposema kwamba asiyezaliwa mara ya pili, yani kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu, manake hapo katikati tulipokuwa tukiishi tumetoka tukapitia maisha mbalimbali, maisha ya laana. Kwa hiyo ile asili ambayo Mungu ametuumbia nayo imeenda inapotea kila inapoitwa leo. Sasa hii turudi katika asili ya Mungu, lazima turudi katika maji tena, maana ambapo Roho wa Mungu alikuwa ametulia. Kwa hiyo tunabatizwa, maana ubatizo kwamba ni kwa maana fupi kwamba ni kurudishwa katika ile asili ya Mungu ambayo Mungu alikuwa ametuumbia nayo tangu mwanzoni.
Ndiyo mtumishi, kama tunavyoona tumekuja kubatiza, tuko baharini.
Ndio.
Kwa nini tunabatiza kwenye maji mengi?
Ndio. Yes. Kwa nini tunabatizwa katika maji mengi na kwa nini sio maji machache? Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto sura ya 10, Wakorinto wa kwanza, Biblia inazungumzia habari za Wanaisraeli kwamba walipita katika bahari wakabatizwa. Maana yake bahari ni maji yanayotembea. Kwa hiyo lazima sio tu maji mengi, lakini swali hilo, kwa nini watu wabatizwe katika maji yanayotembea? Kwamba lazima watu wabatizwe katika maji sio mengi tu, lakini pia yawe maji yanayotembea. Maana yake katika maji yale yaliyotuama, ukimbatiza mtu hapo hapo kisha kumbatiza hapo, maana yake vile vifungo vinakuwa viko pale pale, hamna movement ya yale manani. Kwa hiyo baada ya mtu kumbatiza kumtoa katika vifungo, baada yake unaweza kukuta umempandikizia nini vitu vingine ambavyo hakuwa navyo. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu kubatiza katika maji yanayotembea. Kwa hata kama labda watu wanabatiza wana mabwawa yao wamejenga, basi lazima yale maji yawekee cycle yawe yanatembea.
Ndiyo mtumishi, kwa faida ya mtazamaji wa Maachilio Online TV, kwani kuna faida gani kwenye ubatizo?
Yes. Ubatizo una faida kuu kama tatu, nitazizungumzia haraka haraka.
Ndiyo.
Ya kwanza kabisa, ukisoma katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3, anasema mtu asipobatizwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa Mungu. Lakini pia akarudia tena chini akasema mtu asipobatizwa, asipozaliwa mara pili hawezi kuingia katika ufalme. Kumbe tuna faida mbili haraka haraka hapo. Kuna kuona ufalme wa Mungu, lakini pia kuna kuingia katika ufalme wa Mungu. Kuona ufalme wa Mungu sio mbinguni. Kuona ufalme wa Mungu ni hapa duniani. Manake hapa duniani utaishi kama mfalme, manake hautaishi katika vifungo kwa sababu unaishi kama mfalme. Ila pia ubatizo unatupa kuingia sasa katika ufalme wa Mungu. Kumbe mtu asiyebatizwa haingii kule mbinguni. Kwa faida ya pili ya ubatizo ndio hiyo, kwamba ubatizo unamsababisha mtu aingie mbinguni, faida ya pili. Lakini faida ya tatu kusoma ndio hiyo nimesema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10, anasema baba zetu nao walibatizwa katika wingu na katika bahari ili wawe wa Musa. Kumbe ubatizo unamtoa mtu katika madhabahu moja kumpeleka katika madhabahu nyingine. Maana yake ni nini? Kwamba kumbe kabla Wanaisraeli hawakubatizwa walikuwa katika madhabahu ya Farao. Sasa ili wawe katika madhabahu ya Musa, maana yake ilibidi wabatizwe sasa wawe wa Musa, sio wa Mungu, wawe wa Musa, Biblia inasema. Kwa hiyo sasa kumbe ubatizo, faida nyingine ya tatu, unatufanya sisi tutambulikane kwa jina la yule mtumishi, yani unatuhamisha katika madhabahu moja kutupeleka katika madhabahu nyingine. Ndio pale unakuta kwamba katika kitabu kimoja kwamba nafikiri Matendo sura 19 pia mstari wa 13 azungumzia habari za watu fulani wana wa Skewa waliokuta watu wanapagawa na mapepo, wakawaambia kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, toka kwa mtu huyu. Pepo akauliza, Yesu namjua na Paulo namfahamu, nyinyi kina nani? Maana yake kwamba watu hawa hawakubatizwa kwa jina la Paulo, maana yake hawatambulikani katika madhabahu ya Paulo. Kwa kumbe ubatizo unatusababisha sisi tung'oke katika madhabahu moja kuingia katika madhabahu nyingine, aidha iwe madhabahu za giza au hata kama zikiwa madhabahu zingine tushaye kuziabudu. Maana hata Paulo pia aliwabatiza watu wengine ambao walibatizwa katika madhabahu ya Yohana, kwa akawabatiza wawe wa Yesu. Kwa pia ubatizo unasababisha mtu atoke katika madhabahu moja kwenda katika madhabahu nyingine. Kwa faida nyingine.
Sawa
Lakini pia faida nyingine ya mwisho, ubatizo unasababisha vifungo. Kuna vifungo vingine havitoki mpaka ubatizo. Kwa pia ubatizo unasababisha neema ya mtu kama alikuwa na mavifungo, vile vifungo vitoke vimwachie awe huru. Kwa hizo ndio faida tatu za ubatizo.
Basi mtumishi, Shauku yako leo ipoje kwenye ubatizo wa leo?
Yes. Ya, shauku yangu leo mimi natamani muone Mungu kwa sababu huu ni ubatizo kama ambavyo agizo limetoka, huu ni ubatizo wa tatu wa ukamilisho. Manake kuna vitu yamkini nilikuwa sivioni kwa sababu sikukamilishwa bado. Kwa hiyo shauku yangu katika vile vitu ambavyo nilikuwa sioni nianze kuviona. Vitu ambavyo nilikuwa siviwezi yamkini kwa sababu nilikuwa sijakamilishwa bado. Kwa sababu leo ndo ubatizo wangu wa tatu wa kukamilishwa. Kwa hiyo shauku yangu sasa nataka nianze kuona vile vitu ambavyo vinaenda kihuduma katika mambo yote, katika nyanja zote vile vinaenda. Ndio shauku yangu. Yaani kubwa zaidi ni muone Mungu kwa ukubwa zaidi.
Mtumishi wa Mungu, je, unaamini kwamba liko jambo ambalo Mungu leo amekuwekea kwa ajili ya kupokea? Ameliandaa kwa ajili yako?
Yes. Naamini kabisa kwa 100% kwamba kuna jambo ambalo Mungu ameliandaa siku yetu ya tano ya ubatizo, ubatizo wetu wa tatu. Naamini hivyo kwa sababu namuelewa Mungu katika kwa habari sawa sana ambavyo nimekutana na mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga. Kwa hiyo naamini kabisa kuna jambo kubwa Mungu amelikusudia siku ya leo, kama ambavyo siku ya jana tuliweza kuona katika habari ya fundisho kwa uchache kwamba leo ndio siku ya Omega. Kwa hiyo kuna upako wa Omega. Kwa hiyo naamini kabisa kuna jambo kubwa Mungu amelifanya kwa ajili yangu.
Amina mtumishi, Mungu akubariki sana.
Amen.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama unavyoona watumishi wanaendelea kuimba wakifurahia ubatizo, wakijiandaa na ubatizo wa siku ya leo, siku ya sita. Niko na mtumishi hapa atakuja kunieleza mambo ambayo amejiandaa siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu. Yesu asifiwe mtumishi.
Amina.
Watazamaji wa Maachilio Online TV wanatamani kukujua unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Mtumishi Felista James, nakaa Kinondoni.
Tuambie mtumishi, leo ni siku ya ubatizo, ni ubatizo mkubwa sana. Hebu tuambie wewe umejiandaje na siku ya leo?
Kwa kweli namshukuru Mungu wa maachilio kwa sababu nimejiandaa kwa viwango vya tofauti, kwa sababu leo ni siku ya utukufu mwingine. Maana Mungu amesema na mtumishi wake kwamba siku ya leo ni ya ubatizo, siku ya tatu ambayo tutabatizwa mahali hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimejiandaa vya kutosha, maana nina uhakika na Mungu wa maachilio, maana nina uhakika naye, maana anaenda kufanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Namtukuza Mungu kwa hiyo.
Yes. Wewe mtumishi unaelewa nini kuhusiana na ubatizo? Ukisikia neno ubatizo unalielewaje?
Naelewa maana ya ubatizo ni kuvuliwa ule utu wa zamani na kupewa utu upya na kutembea na Mungu kwa njia ya wokovu, kwa maana vile vitu vya zamani nakuwa siko navyo tena, nakuwa niko tofauti na mtu mwingine anavyonifikiria na anavyoniangalia.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Unaamini leo yako mambo ambayo maana tunasema kwamba ni unakwenda kuacha mambo yaliyopita, unakuwa mpya, yani ya kale yamepita, tazama yanakuwa mapya. Je, unaamini kwamba wakati wa kwenye kubatizwa, yani ukishaingia kwenye maji, ukishatoka, unaamini utaacha vitu vyote ambavyo vilikuwa ni vibaya na ukawa mpya?
Naacha kwa sababu tayari nimeshatengenezewa msingi wa kuviacha hivyo vitu, na nimeamua mwenyewe na nimekiri mwenyewe kwamba Mungu yupo na anafanya hivyo vitu kuacha. Ni neema ya Mungu kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Ukiamua mwenyewe kuacha na kuishi maisha ya utakatifu, ni wewe mwenyewe kumtumainia Mungu kwamba yupo pamoja nasi na kuacha vile vitu ambavyo ulikuwa unavitumia kuvifanya, kutiisha vitu vyote na kumtumainia Mungu, maana wokovu ni wa mtu mmoja na sio watu wengi. Ni mtu mmoja peke yake ambaye anatakiwa, mmoja peke yake, na ndio ni mimi hapa, na mimi niko pamoja na watu ambao watakaenda kuzamishwa katika bahari.
Ndio mtumishi, shauku yako iko vipi? Yani una shauku gani? Yani unatamani upate kitu gani? Yani wakati wa ubatizo Mungu akaandalia nini? Yani shauku yako.
Shauku ya moyo wangu kupata kitu ni kumtumikia Mungu katika maisha yangu yote, na ile neema ambayo tumeiandaliwa siku ya leo nikaipokee, maana maisha ya duniani yanapita, lakini tunatakiwa kuandaa safari ya mbinguni. Kwa hiyo hivi vitu vya duniani vinapita tu, lakini tunatakiwa kuandaa maisha ya wokovu ambayo tunatakiwa leo ndio kuvua ule utu na vitu vyote ambavyo leo tutaviacha mahali hapa, sisi tutaenda na utukufu mwingine.
Amen. Mungu akubariki sana na Mungu akakutimizie yale ambayo umejiandaa siku ya leo.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe, asifiwe, asifiwe zaidi. Amen.
Unaitwa nani na unatokea wapi mtumishi wa Mungu?
Kwa jina naitwa Unapobatizwa kuna vile vifungo ambavyo hata kama vilibaki, unapoingia kwenye maji na ukitoka, hakika yameisha. Na kabisa uamini kwamba unapokuja kubatizwa, neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo utakapoandaa moyo wako kabisa na unajua na kwenda kwenye maji kwa ajili ya ubatizo, lazima Bwana atakupa majibu yako.
Mtumishi wa Mungu, je, kuna kitu ambacho umejiandaa kupokea siku ya leo?
Amen. Yes, kwa sababu hii ilikuwa ni agizo kutoka na Bwana tangu miezi miwili amesema kwamba kuanzia tarehe wiki moja. Kwa hiyo lazima mtu uwe umejiandaa, kwa maana tumepewa muda mrefu sana wa kujiandaa ili kufika majini, kwa maana lazima ujiandae, kwa sababu unajua kuna kitu ambacho utakuja kupokea kutoka kwa Bwana.
Amina, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Mtumishi wa Maachilio Online TV, bado tunaendelea kumtukuza Mungu wa madhabahu ya kutafuta na kilichopotea. Nyuma yangu ni watumishi wa Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Asifiwe milele amina.
Amina. Mtazamaji wa Maachilio Online TV anatamani kujua shauku yako ya leo kwa ajili ya ubatizo huu mkubwa iko vipi?
Mimi namshukuru sababu lililoamriwa limekamilika. Na leo ni tarehe 20 mwezi wa 11. Ni jambo kwa ajili ya maisha yangu. Sema Kutoka sura 20 ndio majira ambayo Bwana itangaza vitu kwa ajili ya wana Israeli. Maana kwa sababu ndio siku yangu leo.
Basi najua kuna jambo ambalo umelitarajia kulipokea siku ya leo. Umejiandaaje leo?
Nimejiandaa vizuri tangu jana wakati wa mafundisho hata leo katikati iliyofunuliwa kwa ukubwa leo namshukuru sababu naenda kuona kinakwenda kuonekana wazi wazi.
Basi mtazamaji wa Maachilio Online TV anatamani kujua kwamba ubatizo uko vipi siku ya leo. Ukisikia neno ubatizo.
Ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili, kumkubali Kristo na kumkiri kwa kinywa chako, alafu kubatizwa, kukubali kubatizwa kuingia kwenye maji mara ya pili. Kwa kuzaliwa katika roho mara ya pili kwa njia ya maji. Maana maji ndio asili yetu.
Amina mtumishi, Mungu akubariki sana. Amina. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama unavyoona watumishi wa Mungu wanajiandaa kwenda kubatizwa. Leo ni siku nzuri, siku iliyokuwa njema.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamtukuza Mungu tena, tumekutana mpenzi mtazamaji wa Maachilio TV. Tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye awali tulifanikiwa kumhoji tukiwa baharini kule kabla hajabatizwa. Sasa tayari kaishabatizwa, katoka mpya, as you can see anaonekana yuko very tofauti, very holy, akijaa nguvu ya Mungu. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa mtumishi wa Mungu, naomba utuambie unauzungumziaje ubatizo wa siku hii ya leo kwako?
Kwa kweli namtukuza Mungu wa maachilio kwa sababu yani ubatizo huu kwangu mimi sijawahi kuuona popote pale. Nilivyoingizwa kwenye yale maji na kutoka, sivyo kama nilivyokuwa nimeenda. Yaani kuna utofauti mkubwa. Sasa hivi naisikia ile nguvu ya Mungu inavyotembea ndani yangu, nauona utukufu wa Mungu, naona madhihirisho ya Mungu ni makubwa sana, na naona Mungu kuna mahali anatupeleka.
Amen. Umesema kwamba unaiona nguvu ya Mungu, hali tunajua Mungu haonekani katika namna ya mwili. Sasa yupo mtu ambaye anakutazama, anatamani apate neema ya wokovu, anatamani naye abatizwe yamkini, lakini hajapata neno ambalo litamvuta kwamba Mungu, nguvu ya Mungu inaonekana kwa namna gani. Umetuambia kwamba umeona nguvu ya Mungu, tufafanue kidogo nguvu ya Mungu kwako kwa namna gani, ili kusudi yule anayetazama ambaye hajapata neema ya ubatizo yamkini anatamani hajaeleweshwa, ili naye apate kuelewa.
Amen. Kuona nguvu ya Mungu sio unaona kwa macho ya damu na nyama. Nguvu ya Mungu inaonekana katika ulimwengu wa roho. Nguvu ya Mungu haionekani kwa mwili hivi unavyoiona. Nguvu ya Mungu inakaa ndani ya moyo. Mtumishi wa Mungu ambaye amepewa kibali kubeba ile nguvu ya Mungu ndio anaiachilia kwetu sisi, nasi tunaipokea ile nguvu ya Mungu, ndio inakaa na sisi ndani yetu, haiwezi kuonekana kwa macho ya kawaida. Na mtu yoyote anahitaji kubatizwa awe mtakatifu mbele za Mungu, ni yeye kufata mafundisho, kwenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye amepewa neema na kibali kwa ajili ya kuwakusanya watu na kuuona utukufu. Maana usipobatizwa kwa mara ya kwanza au kwa mara ya tatu au usipobatizwa kwa maji mengi, hauwezi kuurithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu amesema katika ile Yohana pale, amesema ubatizwe kwa maji mengi, hakusema ubatizwe kwa kuwekewa maji kichwani, amesema ubatizwe kwa maji mengi. Maana yake uzamishwe. Ukishazamishwa, Toka mambo yako yanakuwa yameishia pale pale, na utukufu wa Mungu ndipo utakapouona na ndipo utakapotembea na nguvu za Mungu.
Nakumbuka mara mwisho mtumishi wa Mungu alizungumzia swala la kwamba huu ubatizo ni kwa ajili ya kukamilisha watu ili kusudi mambo yale ambayo yako mbele, kuna mambo ambayo yako mbele ambayo mtumishi wa Mungu alifunuliwa ya kwamba siku zitakuwa ngumu, neno litakuwa chache, lakini yeye akatamka kwa neema ya Mungu aliyopewa kwamba ubatizo huu unaenda kukamilisha, unapewa nguvu itakayosababisha wewe utembee katika hali ya ushindi ili kusudi yale yatakayotokea mbele hapo yasikuzonge wala yasikushinde. Je, hilo unalizungumziaje?
Hilo nalizungumzia kwamba mtumishi wa Mungu aliyopakwa mafuta, na ndio maana narudi tena nasema mtumishi wa Mungu ambaye amepewa kuwakusanya watu ana neema na anaona vitu ambavyo anaongea na Mungu wake, ya kwamba kuna vitu mbele ambavyo vitatusababisha sisi kuto kumuona Mungu. Mungu wake akasema naye, nibatizie watu wangu kwa mara ya tatu, maana alikuwa anaona kuna vitu vitatuzuilia, kwamba kuna mahali tutafika tutashindwa kusonga mbele, kuna mahali dunia inaenda kuharibika. Akasema na Mungu wake, Mungu wake akasema kanibatizie watu wangu kwa mara ya tatu, maana nauona utukufu wa Mungu pale watakapoanza kutembea katika wokovu na tutakapotembea katika kumtafuta Mungu na tutakapotembea katika kuifanya kazi ya Mungu. Maana huwezi kufanya kazi ya Mungu kama hujamkiri Yesu kutoka ndani ya moyo wako. Na ndio maana mtumishi wa Mungu akasema tukabatizwe kwa mara ya tatu ili tutembee na madhihirisho ya Mungu na nguvu ya Mungu.
Amina, mtumishi wa Mungu, basi nikushukuru na Bwana azidi kukubariki. Hongera kwa ushindi, hongera kwa kuzaliwa upya.
Amen, mtumishi wa Bwana, nami nashukuru kwa kipindi hichi. Mungu azidi kuwainua sana.
Amen. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Maachilio TV, tuko na mtumishi wa Mungu mwingine hapa ambaye yeye leo ndio alotufungulia lango katika kubatizwa. Yeye ndio aliyekuwa wa kwanza. Sasa yeye atuambie, kwa sababu alikuwa lango, alifungua mlango kwa ajili ya wengine waliokuwa nyuma, wadogo zake wa rohoni. Kwa hiyo tuambie mtumishi wa Mungu, wakati unaelekea pale kubatizwa, nini ambacho ulikiona? Maana unajua siku zote wa kwanza anakutana na mambo mengi makubwa na mazuri, anaanzaga na yeye. Tuambie mtumishi wa Mungu.
Amina. Kwa majina naitwa Agai. Mimi kwanza kabla sijaenda kubatizwa sikuwa na kitu kwamba na matarajio kwamba nitakutana na kitu fulani au nilisema tu vyovyote itakavyokuwa Mungu atakavyofanya basi tutaona huko mbele kwa mbele. Kwa hiyo nimeenda tu kama kawaida, lakini sasa nilipofika pale nabii alipokuwa sasa anataka kunibatiza, nikaa nimeangalia juu hivi, nikaona kabisa kama mbingu imefunguka. Alafu ile mbingu ilipokuwa wazi, ikawa kuna nguvu kubwa sana ambayo nilihisi kama mimi, yani nilihisi kama nakata roho. Alafu pale pale ndo kanidumbukiza, kanibatiza. Kwa kuja kuibuka hivi kwa sekunde chache nilikuwa kama sina fahamu, yani nilikuwa nimepoteza fahamu. Lakini kwa kuna nguvu ya ajabu ambayo niliiona mimi kabisa nilipokuwa nimeangalia juu hivi kabla sijabatizwa. Na nikahisi kama yani kama vile nataka kufa. Ilikuwa nguvu ambayo imeingia, yani imeingia kama vile nataka kupoteza maisha. Lakini nilipoibuka tena nikaa kama vile nimepoteza fahamu kwa muda. Baada ya hapo ndo fahamu kama narudi, lakini kana naenda kwa lugha. Yeah.
Umesema kwamba kuna kitu ni nguvu uliiona. Sasa tuambie mtumishi wa Mungu, uliona katika namna ya macho ya nyama au katika namna gani hiyo nguvu uliona kama?
Nashindwa kuelezea kama niliona katika macho ya nyama au macho ya rohoni, kwa sababu mimi niliona kabisa, yani kwa macho yangu mimi najua kwamba nimeona kitu kama vile ninavyokuona wewe. Ndivyo nilivyoona, kwa sababu niliangalia juu hivi nikaona kama pamepasuka, alafu kama kuna nguvu kubwa sana imekuja kwangu.
Yes.
Ile nguvu ikawa kama inataka kunimaliza kabisa. Kwa hiyo sasa ndio hapo tayari nilikuwa tayari nimeshakamatwa kwa ajili ya ubatizo. Yeah.
Amen, mtumishi wa Mungu. Kuna swali kidogo nataka niulize, unazungumziaje ule fundisho au msingi ambao mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga alikuwa anatoa kabla ya watu kwenda kubatizwa? Ule msingi ambao mtumishi wa Mungu ameutoa wa fundisho, una sehemu gani ya wewe kuona hayo madhihirisho ambayo umeyaona siku hii ya leo?
Msingi ambao mtumishi wa Mungu Nabii Uswege ameutoa kwetu sote ambao tulikuwa tunaenda kubatizwa umekuwa ndo, yani ndo msingi, yani tuseme kwamba ndo kitu, yani ndo msingi wenyewe ambao umetupa sisi kupokea na kuelewa maana ya ubatizo. Umeona? Kwa sababu alielezea kuanzia mwanzo kuhusu mwanadamu na mwanadamu alivyoingia katika laana.
Yes.
Kwa hiyo mwishoni akaja kumalizia kuhusu ubatizo na jinsi ubatizo unavyomkamilisha mtu. Kwa hiyo Mimi nimeenda nikijua kwamba leo naenda kukamilishwa. Na ndio maana nilienda nikasema sikuwa na kitu kwamba sijui ni itokee hivi, sikuwa na kitu chochote kwenye akili yangu. Nilichosema tu nataka nikamuone Mungu afanye vile, yani sitakuwa na akili yangu mwenyewe kuwaza chochote. Nione Mungu atafanya nini.
Amen.
Na nina imani kabisa kwamba kwa sababu ya ile nguvu niliyoiona mbingu zilifunga, na nina uhakika mimi nimeona wa kwanza, sijajua wengine pia waliona. Wote waliobatizwa leo kulikuwa kuna uwepo mkubwa, kwa sababu mbingu zilikuwa zimefunga kwa ajili yetu. Yaani Mungu alikuwa ametulizia watu wote kabisa kubatizwa siku ya leo. Kwa hiyo ninatarajia kuona yale matokeo katika mwili.
Amen. Amen. Amen, mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki na asante kwa muda wako.
Amina. Mungu akubariki.
Amen, tunashukuru. Tuko na mtumishi mwingine hapa tayari katika kutuambia lile analozungumzia yeye binafsi yake kwa habari ya ubatizo wa siku ya leo. Tuambie mtumishi wa Mungu, nini ambacho unanena juu ya ubatizo wa siku ya leo, ama ubatizo wa leo unauonaje wewe kama wewe?
Kiukweli ubatizo wa leo ulikuwa ni ubatizo. Kwanza kabisa nasema ulikuwa ni ubatizo mzuri, na napozungumzia uzuri simaanishi uzuri kwa namna ambavyo inavyokuwa ama kwa namna maandalizi, lakini ni uzuri kulingana na kile kitu ambacho kimetendeka pale katika ile hali ya ubatizo. Unajua ubatizo sio kuzamishwa na kutolewa. Ubatizo ni how, namna gani unakwenda born again, yani namna gani unakwenda kuzaliwa upya, namna gani unakwenda kupokea badiliko, namna gani unakwenda kufanywa upya, na ni matokeo gani. Unajua, na uzuri wa kubatizwa ni sio theolojia, ni kitu ambacho kinaishi na kinaonekana kwa wazi ya kwamba lazima ubatizwe, lakini pia lazima ishara zionekanike. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeviona, tumeona ishara, tumeona ajabu, tumeona namna watu wakati tunarudi, kuna mtu alikuwa anatoa ushuhuda kwamba nimetoka, nilikuwa nimeshikiliwa, lakini baada ya ubatizo sasa hivi natembea niko vizuri. Yaani hizo ndo aina ya vitu ambavyo tunaweza tukazungumzia kwamba ubatizo wa leo ulikuwa ni mzuri kwa sababu ya ishara, ajabu na miujiza ambayo imeonekanika. Nazungumza pia hivyo kwa sababu na mimi nilikuwa ni mmoja wao wa watu ambao wamebatizwa. Of course nimebatizwa mara kadha wa kadha hapo nyuma, lakini ubatizo wa this time kiukweli ulikuwa na Mungu. Yaani nimemwona Mungu moja kwa moja, na isitoshe mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Uswege Mwaigaga, yeye mwenyewe ndo alikuwa akibatiza. Unaweza kuona utofauti wake. Kwa hiyo kiukweli tumepokea na nimepokea mimi binafsi, lakini pia na kwa wenzangu, kwa rafiki zangu na kwa wale watu ambao tumekaa nao tukishare ideas, kila mtu anasema kwa namna yake amepokea kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo kiukweli ulikuwa ni ubatizo mzuri, aisee, ulikuwa ni mzuri kiukweli.
Amen. Tunajua wazi ili kusudi mtu apokee kitu lazima kuwe na kitu kimetangulia katika namna ya kumjenga, kumpa msingi, ili kusudi anapoenda kubatizwa ajue ni nini anachotakiwa kufanya au ni namna gani ajiandae ili kusudi lile ambalo linanenwa, labda mtu kapokea kitu fulani, kipawa kimefunguka, au kaona ishara fulani, labda alikuwa mgonjwa akapona. Je, ni msingi gani ambao wewe binafsi yako umetoka nao hapa hadi ukasema niende nikabatizwe nione na mimi kile ambacho kimenenwa na watu au kile ambacho mtumishi wa Mungu amesema kitakuwepo katika ile imani ambayo ulikuwa nayo wewe?
Okay, well, maandiko yanasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Unaona, kwa hiyo mwanadamu ndo anahitaji kuandaa moyo. Lakini kabla ya mwanadamu kuandaa moyo, tulikuwa na semina ya siku moja kwa kila mtu kwa nafasi yake kwa siku moja. Ile ilikuwa ni semina ya kumsaidia mtu kuandaa moyo wake. Lakini ofisi kuu ya kuandaa moyo ni mtu mwenyewe na moyo wake. Namna gani unauandaa moyo na una shauku gani ya kwenda kupokea hicho kitu. Unaona, kwa hiyo maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo Bwana hatofanya zaidi ya vile ambavyo mwenyewe umeuandaa moyo wako. Namna gani umeandaa moyo wako? Kama umeuandaa kwa ukubwa moyo wako, basi utapokea kwa ukubwa, lakini kama umeuandaa kwa madogo, utapokea kwa madogo. Ndio maana mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga, kama mliweza kumfuatilia zaidi, alikuwa anahamasisha sana na alisema ni lazima upitie katika hili darasa, kwa sababu kulikuwa kuna vipande ambavyo vinaweza vikakutengenezea mazingira ya kuweza kuandaa moyo wako na kujua ni kitu gani ambacho unakwenda kukipokea. Unajua ubatizo watu wameibeba kama theolojia ya kwamba tunazamishwa tunainuka. Umeona, ni vitu ambavyo walikuwa wamejengewa watu kwa wakawa wamevibeba katika hali ya mazoea. Ndio maana wanaenda wanabatiza, inakuwa ni kawaida, no changes, hakuna badiliko, hakuna kugrow, hakuna no anything ambacho kina happen katika maisha yao, kwa sababu walibeba kama dini, walibeba kama dhehebu, walibeba kama mila na desturi, walibeba kama tamaduni. Lakini kumbe ubatizo ni kitu kipya kabisa na ni kitu ambacho kinakwenda kureact hapo hapo na kwenda kumfanya mtu mpya hapo hapo. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba kuwa kuna nafasi kubwa sana kila mtu kuandaa moyo wake vile apendavyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na nafasi nzuri ya kuandaa moyo, Pata muda wa kumtafakari Mungu, lakini kwa fundisho la mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga lilinifanya nipige hatua zaidi. Kwa hiyo lilinijengea confidence pale nilipoandaa moyo wangu, nilipokuwa nimeishia mimi. Kwa hiyo lile fundisho likanifanya nipige hatua maili 2 mbele. Unaona, kwa hiyo unaona namna gani ambavyo niliweza kufunguka vizuri. Kwa hata nilivyopokea sikupokea kwa bahati mbaya, ni kwa ule msingi wa fundisho, lakini pia kwa ule msingi wa mimi mwenyewe kuandaa moyo kama mtumishi wa Mungu alivyoweza kuzungumza hapo awali.
Amina. Mtumishi wa Mungu, nashukuru kwa muda wako, Bwana akubariki.
Amina.
Amen. Ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Maachilio Online TV. Bado tunaendelea kuhojiana na baadhi ya watumishi ambao leo wamepata neema na kibali kwa ajili ya kwenda kubatizwa kule mtoni. Hapa pembeni yangu nina mtumishi ambaye leo ni mmojawapo kati ya wale ambao sisi tunaita watoto waliozaliwa kwa upya katika roho lakini. Mtumishi karibu, kwa majina unaitwa nani? Labda watu wangependa kukufahamu.
Asante. Kwa jina naitwa Mtumishi Imani Lameck Makiwa.
Mtumishi, kutokana na siku ya leo, leo ni tumepata neema na kibali, watu wameenda kubatizwa na tulikuwa tunafunga katika zile siku ambazo tumepewa kibali kwa ajili ya kubatizwa. Leo ni siku yetu ya tano ambayo tumekamilisha ubatizo wetu. Na wewe ni mmoja wapo kati ya watu ambao wamebatizwa. Katika ubatizo wa leo umeona tofauti gani? Maana tunajua nyuma tulibatizwa, lakini leo tumebatizwa tena kwa sababu tunajua Mungu kuna kitu amekifanya hapa. Wewe umeona tofauti gani katika ubatizo wa ule uliopita na huu wa sasa?
Utofauti kati ya ubatizo uliopita na ubatizo wa sasa, utofauti wake uko hapa. Ule ulikuwa ni ubatizo kama ubatizo tuliobatizwa leo, lakini ubatizo huu tulionao ni ubatizo ambao unatukamilisha au kutuimarisha sisi kutokana na tamko la nabii ambalo alinena kwamba wakati tunaoendea sio wakati rafiki kwetu. Kwa yapo mambo ambayo yataweza kutokea kama ndani ya kutakuwa na msingi mkamilifu wa Mungu, tunaweza tukapitiwa na ule upepo. Kwa huu ubatizo unamaanisha kutuimarisha sisi katika msingi mkamilifu wa Mungu, kutujenga zaidi kutokana na wakati ambao tunauendea.
Amen.
Ya, kwa hiyo utofauti uko hapo.
Amen. Pia katika kabla ya kwenda kubatizwa kulikuwa kuna fundisho ambalo tulifundishwa na baba akasema kwamba kila mmoja apitie. Wewe katika hilo fundisho labda kwa sehemu tu uweze kuwamegia watu, wewe umeona kitu gani? Na kwa sababu kabla ya fundisho tulitengenezea misingi ambayo tukaingia ubatizo, si ndio? Sasa tuambie wewe katika ile fundisho, yaani umetengeneza kitu gani mpaka ukaenda kubatizwa?
Kitu nilichokipokea katika fundisho kikanipa hamasa zaidi na zaidi kutaka kubatizwa. Nilipokea pointi moja ambayo alikuwa akielezea kuhusu uzao, namna au asili ambako wanadamu tunakuwa tunatokea. Tukapata kujua kwamba sisi asili yetu ni watoto ambao tumetoka kwenye kizazi cha Hamu.
Yes.
Kwa hiyo lakini ukija kuangalia kizazi cha Hamu kililaaniwa na Hamu, alilaaniwa na baba yake ambaye alikuwa ni Nuhu. Wakati ule neno la Mungu linasema Nuhu amekunywa, amelewa, amepumzika akiwa uchi. Katika watoto wake huyu Hamu alimuona baba yake, alivyomuona baba yake akiwa uchi, yeye alianza kumcheka na kwenda kuambia ndugu zake. Kwa hiyo tunaona pale palitokea laana. Kwa hiki kizazi tulichonacho sisi ni kizazi kinachotokana na Hamu. Sasa huu ubatizo ukaelezewa kwamba kupitia ubatizo kunakuwa kuna laana ambazo zinaondoka. Kwa kuna maisha fulani tunakuwa tunatamani tuyaone, tunakuwa tuione kwa sababu laana ilitamkwa toka zamani tusifanikiwe tuwe watumwa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimepelekea zaidi mimi niweze kutamani kubatizwa ili niondokane na ile laana walioifanya kutoka baba zangu. Maana neno la Mungu nasema tunazipatiliza dhambi za mababa zetu. Kwa hiyo ilikuwa ni zaidi kabisa. Ni mengi tuliyofundishwa, lakini hilo lilipelekea zaidi kunipa hamasa mimi kutamani kubatizwa.
Yes. Sasa mtumishi wa Mungu, tunashukuru kwa sehemu ambayo umetuambia. Unawaambia nini watu ambao wanatutazama kuhusu ubatizo?
Nataka niseme tu neno la kwanza au neno moja kwamba ubatizo ni wa muhimu sana katika maisha ya mtu ambaye anaweka tumaini la kumwamini Kristo, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, yoyote asiyebatizwa kwa Roho na kwa maji hawezi akauona ufalme wa Mungu. Kwa ili uwe mwana wa Mungu ni lazima kuwe kuna kitu kinachokusababisha wewe uwe mwana wa Mungu kweli kweli. Kwa ubatizo ndo mlango, au ubatizo ni kitu kinachokufanya wewe uwe mwana katika pendo mbele za Mungu. Kwa unakuwa una haki ambazo unazipata. Kwa ninachokuambia, kama ulikuwa hujabatizwa, tamani kubatizwa na wewe ili upate haki sawa na vile ambavyo Mungu alikuwa amekuandikia kwenye maisha yako.
Mtumishi wa Mungu, nashukuru kwa muda wako, nashukuru kwa maneno machache ambayo najua mtazamaji wangu atakuwa amefurahia na amepata kitu kupitia neno ambalo tumelisema.
Amin.
Asante. Haleluya, watumishi wa Mungu, bado tunaendelea kwa sababu Watoto waliozaliwa leo ni wako wengi wengi, na hapa nilipo nina mtoto mwingine ambaye leo amepata kibali ya kuzaliwa upya katika roho. Na mimi ngoja nimkaribishe ajitambulishe kwa majina yake. Karibu mtumishi wa Mungu.
Kwa majina naitwa Maria James. Nampenda Mungu sana. Watazamaji wa Maachilio TV, nimefurahi kwa sababu nimepokea Roho Mtakatifu siku ya leo kupitia ubatizo.
Amen. Hongera kwa kubatizwa mtumishi wa Mungu, na hongera kwa kufanyika kuwa mwana katika pendo la Yesu.
Amen. Amen.
Katika ubatizo wa leo kitu gani cha tofauti ambacho umekiona? Yaani kwako wewe binafsi, yani unaona hichi kitu, yani hata katika batizo ambazo zimepita sikukipata, ila leo ninaona yani kuna utofauti umeingia ndani yangu.
Kitu ambacho kilikuwa cha utofauti katika ubatizo wa leo, mwanzoni wakati nimebatizwa nilikuwa sijui nini maana ya ubatizo, lakini leo nimemuona Mungu kwa kiasi kikubwa.
Yes. Yes.
Nguvu ya Mungu ilishuka ndani yangu ambayo sio ya kawaida. Yaani siwezi kuelezea mtumishi wa Mungu, lakini namshukuru Mungu kwa kumpokea Roho Mtakatifu.
Pia katika umesema katika kupokea nguvu ya Mungu. Wengine hawaelewi nguvu ya Mungu, na mwingine hajui hata nguvu ya Mungu inakuwaje kwaje hata katika kupokea. Hivyo unaweza kumuelezea kidogo ulikuwa katika mazingira gani hadi ukaweza kupokea nguvu ya Mungu kupitia huo ubatizo ambao umebatizwa leo. Maana mwingine yuko anatamani kuipokea hiyo nguvu ya Mungu kupitia ubatizo. Anaweza kama amebatizwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini asiweze kuipokea hiyo nguvu ya Mungu. Wewe unamuelezaje huyo mtu? Unamweka katika mazingira gani? Tueleze kwanza mazingira yako ambayo yalipelekea ukaipokea hiyo nguvu ya Mungu kupitia ubatizo wa leo.
Mazingira ambayo nilikuwa yani inatakiwa yani ni kuwa na imani, uwe tayari kwa ajili ya kupokea kile kitu ambacho unatarajia. Ina maana maandalio ya moyo. Yaani maandalio ya moyo, yani umfurahie Mungu muda wote. Yaani mimi maandalio niliyafanya toka jana. Kwa kufunga, nilianza kwa kufunga. Nikasema ninapoenda nikampokee ili nimjue Mungu wa mahali hapa, yani anatisha vibaya mno. Kwa hiyo nilivyofanya maandalio ya moyo, yani nilivyofika nilipokea nguvu ya Mungu.
Mtazamaji wangu wa Maachilio Online TV, tunaona hapa kitu kingine, yani kajiongeza katika roho, ni kwamba alifunga ili akakutane na Mungu zaidi. Ndio maana yeye anasema nguvu ya Mungu aliiona kwa wepesi kwa sababu alifunga. Kuna vitu ambavyo alivinuia kabla ya kwenda katika maji. Mtumishi wa Mungu, ninakushukuru kwa muda wako.
Amen.
Asante na Mungu azidi kukubariki na utunze hicho ambacho umekipokea.
Amen. Amen.
Ubarikiwe zaidi.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wetu wa Maachilio Online TV. Tunakukaribisha ikiwa leo ni siku ya mwisho ya ubatizo katika zile siku 5 ambazo Bwana aliruhusu wanawake waende kubatizwa. Leo ni siku ya mwisho, mpendwa mtazamaji wetu, tunaamini ulifuatilia vipindi toka asubuhi. Sasa tunaenda tukarudi, kuna watu waliojiwa mpaka muda huu tena kuna watu wengine wana uwezo wa kuelezea yale mambo makuu ambayo Mungu ameyatenda. Tumeona nguvu ya Mungu ikitembea kanisani. Tumeona nguvu ya Mungu ikijidhihirisha. Roho wa Bwana alifurika hakika. Hata mimi nilikuwa shahidi. Tuko hapa na mtumishi wa Mungu atatuelezea kwa ufupi namna ibada ya leo alivyoiona. Karibu mtumishi. Unaitwa mtumishi nani?
Majina yangu naitwa Mtumishi Nuru Samson.
Mtumishi Nuru Samson. Ikiwa leo ni siku ya 5 ya ubatizo ambayo ni hitimisho, unaweza ukatuelezeaje juu ya hii ibada ya ubatizo ya siku ya 5? Wewe umeionaje na umeipokeaje katika sehemu ya maisha yako?
Namshukuru Mungu wa baba yangu Nabii Uswege Mwaigaga, Mungu aliye mkuu sana. Ni siku ya tano ya ubatizo. Nimeona nguvu ya Mungu ikishuka toka nikiwa mtoni, toka nikiwa baharini. Nimeuona utukufu wa Mungu mkubwa ukitembea. Nimeona nguvu ya Mungu ya mazirisho. Nimeona badiliko kabisa. Nimeona uweza na nguvu ya Mungu ukitembea ndani yangu. Nimeufurahia sana ubatizo ambao ni ubatizo wa mwisho wa tatu, ambao siku ya leo ni siku ya tano. Tumemwona Mungu toka tukiwa kule majini, tumerudi kanisani pia, tumepokea Roho Mtakatifu, tumepokea baraka, tumepokea miujiza, tumepokea mafanikio, tumepokea vitu vingi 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 ambavyo baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga ameviachilia kwetu. Ameachilia huduma, tukatamke kila jambo lolote litatokea kwenye maisha yetu, kwa sababu tayari tumeshazamishwa, tumezaliwa upya pamoja na Kristo.
Amen.
Amen.
Mtumishi Nuru,
Tuna kawaida tunaona makanisa mengine wakishabatizwa imeisha hiyo, lakini sisi hapa baba anatubatiza alafu anatuombea kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Je, hicho kitu unakiona kama kina umuhimu?
Nakiona kina umuhimu sana kwa sababu na mimi nilitoka huko, sikuwahi kuona vitu kama hivi. Kwanza tulikuwa tunabatizwa, tunaondolewa kwenye maji, huoni nguvu ya Mungu, huneni kwa lugha, huoni badiliko.
Ndio mtumishi.
Yani kama ulikotoka, yani kabla hujabatizwa na ukibatizwa vinakuwa kama ni sawa. Lakini toka nilipokuja katika kanisa la kutafuta na kuokoa kilichopotea, nimemwona Mungu katika viwango vingine. Huyu baba Nabii Uswege Mwaigaga ni mtu wa tofauti, ni nabii wa tofauti. Sijawahi kuona, ni vitu ambavyo ni vikubwa, ni vingi ambavyo vinaendelea kunishangaza kwenye maisha yangu, kwa sababu baba hawezi kukubali akawabatiza watoto wake afu aache anyamaze kimya bila kuachilia neema. Anaachilia ile neema ili tutembee nasi nayo, kwa sababu baba yetu anatamani kwamba wanae na sisi tukamtumikie Mungu huko kwenye mataifa mengine, tukamtumikie kwenye Mungu kwenye mikoa mingine. Lazima achilie ile neema ya Mungu ili ikafanye kazi huko tunakokwenda.
Amen. Ubarikiwe mtumishi, uwe na siku njema.
Amen.
Mpendwa mtazamaji wetu wa Maachilio Online TV, kama ulivyosikia na kuona ibada ilivyokuwa na nguvu ya Mungu, mtumishi amejaribu kuelezea umuhimu wa Roho Mtakatifu baada ya kubatizwa. Kumbe unapoombewa yule Roho Mtakatifu anakusaidia, anakuwa kiongozi wako. Alafu yule Roho Mtakatifu anakutambulisha zaidi katika ile madhabahu. Hakika tulimuona Mungu kwa viwango vikubwa. Hakika Mungu alihudumia watu wake.
Tunamshukuru Mungu kwa uzuri wake, kwa matendo makuu ambayo ameyafanya siku tano zote za watu kubatizwa, na baada ya siku tano tumezidi kumwona Mungu. Na pia nizidi kukusisitiza jambo lolote ambalo umelisikia kupitia madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea, basi ni halisi na kweli, halina kugushi. Waswahili wanasema lina halisi na kweli, na ndivyo ambavyo Kristo anaendesha watu wake. Endelea kuitazama Maachilio Online TV, endelea kujifunza. Mungu akubariki, usikae mbali, subscribe, like, comment na ushare ibada zetu na vipindi mbalimbali vinavyoruka kupitia Maachilio Online TV. Mungu awe pamoja nawe. Shalom, shalom.